Huku mashindano ya wanaskauti kutoka ukanda wa Nyanza yakikamilika katika shule ya upili ya wavulana ya Nyansiongo katika kaunti ya Nyamira, Wakenya wamehimizwa kujitahidi zaidi katika kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi. Mashindano hayo yaliyowashirikisha maskauti zaidi ya 4,500 kutoka shule 256 yanalenga kuwafundisha vijana maadili mema, mbinu za kujikimu kimaisha na mbinu mwafaka za kutunza mazingira. Viongozi wa muungano huo wamewahimiza wanafunzi, wazazi na walimu kujiunga na muungano huo unaolenga kukuza maadili mema.
We have about 4,500 young people who are camping here at Nyansiongo Boys and the neighboring school, with a number of 256 patrols, that is 256 schools. And I must say that for the first time, we are graced by the Regional Director for Education for Nyanza, and this is an indication that scouting in Nyanza will continue thriving.
The competitions actually are CBC in action, and I'm extremely impressed. And that is why I'm appealing to schools. If all of them, if these kids are there, then this program helps them even grasp the other areas that we are doing in the normal curriculum.
Our boys and the girls intermingle. They learn a lot. They have life skill. If you've gone around, you have seen that the boys can cook for themselves. They can take good care of themselves. They can carry out first aid. They learn a lot in the camp.
Our main objective is to bring up an individual that is all round, that is equipped in all dimensions, that tomorrow will build this republic to make it better than what we found today.